Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuahidi, huyu hapa Nimrod aweze kunisaidia kuendeleza huu mdahalo kuhusiana na wanaume. Maanake mara nyingi ukipata wanawake wanazungumzia masuala ya wanaume, mara nyingi huwa wana hasira kidogo.
Naam, na sijui ni kwa nini. Waweza kuniambia kwa nini?
Ni kwa sababu kuna kwengine ambapo baadhi ya wanaume wanaonekana kama wamelegea katika majukumu yao.
Na ni kweli kiwango fulani, lakini pengine kwa wataalam ambao wako pamoja nasi studio na wengine wanaotutazama watakuwa na fursa nzuri ya kutueleza kitu gani kimefanyika, jambo gani limefanyika mpaka mtoto wa kiume mwanamume akajiona ama akajihisi kutelekezwa kiasi cha yeye hata kutoweza kuwajibika katika jamii na kuwa mtu hai kimawazo, kimafikira na kadhalika. Matatizo ni mengi, changamoto chungu nzima, wengine watatoa sababu chungu nzima, lakini pengine ni swala ambalo muhimu tulipe kipaumbele siku ya leo.
Naam, bila shaka, lakini utakumbuka kwamba katika baadhi ya jamii humu nchini kama mojawapo ikiwa jamii ya Wamasai ambayo bado inaendeleza tamaduni ya kuwapeleka wanaume jandoni baada ya kupashwa tohara. Crispin Otieno aliandaa taarifa hii wiki chache zilizopita.
Wanasema kwamba mwacha mila ni mtumwa, kwani hivi ndivyo hali imekuwa maeneo mbalimbali Transmara Magharibi, kaunti ya Narok. Katika hafla ya kipekee ya mamia ya vijana wa Manyatta kuingia rika la utu uzima. Msimu huu tofauti ukidhihirika na jinsi hafla kama hii huandaliwa. Tulitaka kujua mbona vyandarua vimetumika kama manyata, kinyume na ujenzi wa nyumba za matope kama ilivyo desturi. Lazarus Musikeri ni chifu wa Manyatta kutoka Masurura.
Wakati hilo mkua shule mkua hakuna wakati ya rika yetu. Wakati ya rika yetu mkua tunakaa hata mwezi 8 kwa manyata au mwaka moja. Lakini leo watoto tuko na watoto wasomi. Ile warani wote umeona hapa ni wasomi wote. Sasa tumekuwa tunasema sherehe tufufishe kwa wiki 3 tumemaliza.
Katika hafla kama hii, wazee ndio huchukua fursa ya kipekee ya kutoa mafunzo hapa kwa ukuzaji wa tamaduni na majukumu ya kijamii hupewa kipaumbele.
Ina umuhimu yake. Umuhimu ya kwanza ni heshima.
Kwa siku ya leo tumefurahia kwa utamaduni wa leo. Tumefurahia, tumefunzwa jinsi ya kukuza utamaduni wetu na mila yetu.
Tulitaka kujua wakati kama huu ni vyakula aina gani ambavyo vijana na wazee hupewa ndani ya Manyatta kwa wiki hizo tatu za sherehe hizi.
Kuna nyama, unajua ng'ombe inachinjwa na inatolewa nyama mingi. Kuna ngarbasha, kuna ngelemian na kuna ngoriong, vitu kama hizo. Na ngejep sasa kwa kichwa ni ya wazee, sio ya vijana. Hizo zingine ni ya vijana.
Yote tisa, viongozi waliohudhuria hafla hii wakielezea mwanzo wa ushirikiano wa kipekee kama jamii kutoka kaunti ya Kajiado, Samburu na Narok.
Kwa hiyo haitakuwa Maasai kuweka mila ni kukataa kwenda shule. Hapana, shule na mila yetu na dini yetu itakuwa kitu kimoja, ndio tupate society ambayo iko kamilifu.
Na tunawaelekeza jamii yetu, jamii zetu za Kenya, tuweke mila ambayo inatuumiza kando, tushikilie ile ambayo inatujenga.
So we are going to sit as governors kwa hii kaunti tatu. Hii mila yetu yenye inatembezwa town kuuzauzwa na kila mtu, tuta restrict, itakuwa inauzwa na Wamasai peke yao, na hiyo tu ile mtu atakuwa anauza mila yetu tutaonya, kwa sababu hii mila iko na wenyewe, na ile watu wanakuja kutoka nje wanapenda hii mila, na hii mila haikutengenezwa leo, ilitengenezwa na wababu zetu na watu wa zamani wa Samburu, wa Maasai wote wa Kajiado na Narok. Na tunataka kuambia Wakenya wengine, tunataka mkuje mshuhudie mila yetu, lakini mwache kuiba mila yetu. Kila mtu ako na mila yake.
Kilele cha kufuzu kwa vijana wa Manyatta kinatarajiwa kufika siku ya Jumapili tarehe 16, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria, maelfu ya vijana wakivuka rika kuwa watu wazima katika jamii.
Bila shaka ni jamii ambayo kwa miaka na mikaka inaendelea kujivunia utamaduni wao, ila licha ya sherehe ya leo kukamilika rasmi, vijana hawa wanazidi kuhimizwa kujivunia utamaduni huo, kando na kuendeleza elimu miongoni mwao. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.
Naam, Nimrod.
Wajua Mashirima, hii jamii ya Wamasai kama ingekuwa inakubali tu watu kutoka jamii nyingine kuingia tuna uwe Mmasai, mimi ningekuwa mmoja.
Wewe ulifanyiwa hivi?
Kama ingekuwa na usajili, yani unaingiza hela fulani alafu unabadilisha, ningebadilisha.
Kwa hivyo wewe hukufanyiwa mafunzo kama haya?
Wapi sasa? Na nani?
Haya, hebu sasa basi tuanze mdahalo huu kutokana na taarifa hiyo ya Crispin Otieno ambayo tumeweza kuiona. Labda nianze na wewe Michael, kwa sababu unatoka kwa shirika la Men Engage Alliance. Shughuli kama hizi za kuwaelimisha vijana kutoka umri mdogo hadi katika umri wa utu uzima una maana gani ama umuhimu gani?
Asante sana Mashirima. Watazamaji pia nashukuru kwa kuweza kualikwa studio ili tuweze kuzungumzia masala ya vijana na wanaume kwa kirefu. Shughuli kama hiyo huwa Kenya yetu tuko na tamaduni tofauti tofauti na huwa zina changamoto pia tofauti, kwa sababu utapata nikiwa natoka kwa jamii ya Kimasai itakuwa watatusocialize vile Wamasai wanadhani ya kuwa mwanaume ama mtoto wa kiume anastahili kuishi na wenzake, na hapo ndio wakati mwingi utakuja kupata changamoto pia zaanza, kwa sababu utakuja kupata vijana ambao wametoka katika jamii ya Kimasai ama tuseme kwa jamii ya Wajaluo, wakija mjini kama Nairobi watakuja kupata pia kuna tamaduni ya vijana wa Nairobi, hasa zina hizo tamaduni zina clash, kwa sababu mimi nashindwa kama Mjaluo ama Masai nastahili kuwa na associate vipi na hawa vijana ambao nimepata pia mtaani Nairobi.
Naam.
Mimi hasa nimezaliwa Nairobi na nimezeekea Nairobi, na tamaduni zile tumefuata ni za kimtaa. Sijui kama unanielewa. Utapata nikienda labda kwa jamii ya Kimasai na yale mambo anafundishwa kuhusu mwanaume ambaye anatambulika kama mwanaume wa Kimasai, labda itakuwa ni tofauti na fikra zangu mimi nimeelewa hapa mjini, kwa sababu okay.
Naam. Michael, labda kidogo nimuingize David kwa mdahalo huu. Kuna tofauti kweli katika jinsi ambavyo mwanamume anavyopaswa kupatiwa elimu kuhusiana na jinsi ambavyo anapaswa kujibeba akiwa mtu mzima?
Asante sana Mashirima. Pale tumefika sasa, tumefika pahali pamekuwa na crossroad. Yaani yale mambo yalikuwa ya zamani, yale ambayo tumefundishwa na baba zetu, baba na babu zetu, na yale mambo ambayo ni ya kisasa, imefika ambapo sasa inapitana. Hapo ndipo sasa mambo imekuwa kisungumkuti. Kwa sababu yale watoto watu wanasoma ni yale wanaona kwa mtandao, yale ambao wanafundishwa na katika social media, wanafundishwa katika TV, na yale ambao wanafundishwa na wazazi wao inakuwa sasa ni tofauti. Kwa hivyo hiyo ndio imeleta elimu mbadala. Badala ile ambayo tunafundisha, sasa wao wanafundishwa mambo mengine. Na hayo ndio imeleta hii unaona purukushani kila pahali. Ndio unaona siku hizi vijana wajui waegemee pande gani, waende pande ya wazee au waende rena ambayo wanaona ni ya kisasa. Na bila shaka ya kisasa ndio wanaona kama inafaa kuliko ile ilikuwa ya zamani.
Naam, asante.
Kwa hivyo hakuna mafundisho ati ile mafundisho ndio inakosa sana sana.
Tutarejea hapo kwenye mafundisho. Victor Hamisi, wewe ni muasisi wa shirika linaloitwa Cheko na Man.
Ndio.
Sijui unasemaje kuhusiana na wapi ambapo mwanamume pengine alikosa Mwelekeo. Ni aidha kutokuwa na baba ambaye atamshikilia, kutokuwa na pengine mjomba au baba mdogo ikiwa baba hayuko, au kutokuwa na kiongozi ambaye ni mwanamume katika jamii ambaye atakayekuwa ni mwenye kutoa ushauri kwa vijana haswa wanapokuwa ni katika hali ya utotoni na kuendelea kubalehe.
Unajua Nimrod, nitapeana mfano na mimi. Baada ya wazazi kuaga na kulawiti, kukaa na mjomba ambaye alikuwa ni lawiti na kukua chokora zaidi ya miaka 5. Naweza sema kwamba nimejilea mimi mwenyewe. Ingawa nimepita kwenye mikono ya watu tofauti tofauti, but muda mkubwa nimejilea mimi mwenyewe. Kwa hivyo kwa Kiingereza tunasema kwamba nimejilea mwenyewe, nimejikuza kila kitu mimi mwenyewe.
Unaposema umejilea mwenyewe, imelazimu kujitumikia kila kitu. Tupe mfano wa vitu ambavyo umelazimika kuvitafuta wewe binafsi.
Kama karo ya shule, karo ya shule, nyumba kujitafutia nikiwa mdogo, nikiwa kwenye sekondari. Nimejilipia shule nikiwa sekondari, kidato cha 3 na kidato cha 4. Chakula mimi mwenyewe, mavazi mimi mwenyewe. Na ule wakati nilikuwa nimechukua kijana ambapo amemaliza mwaka uliopita, amemaliza na actuarial science, amefanya actuarial science. Nimelea mimi pia mwenyewe, mimi ni mzazi. Kwa hivyo wakati ambapo nilipitia kwenye depression, nikakujua kugundua kwamba wakati nilipoteza mpenzi wangu mwaka 2019, nilikuja nikakaa chini nikajifikiria. Nikajiuliza swali moja ambalo napendanga kuuliza wanaume wengi. Kesho mtoto wako msichana akikutana na mwanaume kama wewe ambaye atamuoa na tabia kama yako, utamwambia nini? Na hapo ndipo nikaanza kuketi chini, nikaanza kujifikiria. Siko sawa sawa, lakini nikaanza kuona kwamba nikijirekebisha mimi na nisaidia wanaume wengine kujirekebisha, tutakuwa na wanaume wazuri. Kwa Kiingereza nasema kwamba you preserve a man, you preserve a seed. Maana vijana wengi sana tumekuza watoto ambao wanapenda hela, wanapenda hela kuliko jina zao, kuliko mili yao. Na ni wakati ambapo inafaa sisi wenyewe, mimi kama kijana mdogo, nikae chini nikajifikiria na nijirudishe na nitafute wazee. Sana sana mimi hupenda Pastor Tony Kiama, mchungaji wangu. Naweza kumuongelesha nimwambie vitu ambavyo sivifanyi, na pia kuna mtu mwingine ambaye yuanielekeza. Unanipata? Na kikundi chetu kinajiita Konde Gang, tunaongea mambo ambayo hayastahili. Ukiona mtu amefanya kosa, utamueleza, utamwambia na jirekebishe. Na utamwambia tu aache hili, lakini utaichukua lile correction positively and you become a better man.
Naam. Mwalimu David, tunaishi katika ulimwengu ambapo angalau kwa bahati mbaya makosa yanapofanyika ndipo wengi wa ulimwengu wanataka yakubalike. Katika ulimwengu wa sasa, kwa kijana ambaye anakuwa kwa sasa hivi akikosa malezi aina fulani, tunahisi kwamba anakuwa ni mwenye kufuata mkondo ambao pengine hautaridhisha katika maisha yake. Inastahili kuanzia wapi ambapo huyu kijana, iwe ni kijana ambaye na wazazi wake wako hai, iwe ni kijana ambaye ametoka katika familia ya mzazi mmoja au wazazi wawili? Maanake utakuta hata katika jamii ambazo kuna wazazi wawili, baba na mama, utakuta kuna watoto wa kiume ambao pia mienendo yao huwa si mienendo ambayo ni ya kutamanika. Ni wapi kwa sasa hivi inastahili kwamba vijana, watoto wa kiume waanze kufundishwa na kurejeshwa katika hali ambayo ilikuwa ya zama hizo za kale?
Tunaanza kwa watu watatu. Mmoja ni mzazi. Mzazi mlezi, hapo ndipo tunaanza. Kama mtu ana mzazi, kama watoto wana wazazi, wazazi wana jukumu zaidi. Kama wewe ni mzazi, una jukumu zaidi ya wengine wote. Tunasema kwa Kiingereza, parent must learn to invest in their children, not for their children. Invest in their children, not for their children. Lakini siku hizi sisi tunatumia muda mrefu sana tukijitafutia mali. Tunataka kuzoa mali yote, tunaenda kutafutia ati kijana akiwa mkubwa atapata hii mali. Na hatuna wakati wa kuongea na yule kijana.
Je, kuna wazazi ambao wamekupa wewe jukumu kama mwalimu kwamba wewe sasa ndio mlezi wa watoto hawa?
Aha, hapo ndio naja. So kuna hiyo nafasi ya mzazi ambayo tunapoteza. Wazazi wengine they are too busy. Anaamka asubuhi, anaacha kijana amelala, anakirudi nyumbani anakuta amelala. Kwa hivyo hakuna wakati yule kijana ataketi na baba yake amweleze haya ndiyo ambayo inafaa ifanywe na mwanaume. Pili, tuna walimu. Walimu pia nao wanaangalia sana sana mambo ya syllabus.
Wanataka kumaliza, wanataka watoto wapite, hawana nafasi ile ambao wangefaa pia waongereze hao vijana na mambo ya maisha, kwa sababu mwalimu pia ana nafasi yake, kwa sababu sana sana wanafunzi wanaangalia mwalimu kama mlezi ambaye angeweza kuwapeleka hapo mbele. Na mwishowe pia tuna community. Community pia wanaume wanafaa tusome kutoka kwa community. Pale kuna pastor, kuna yule kiongozi, kuna yule ambaye ni chief au ni kiongozi wa vikundi ambao pia wanafaa wawe ni watu wa kuigwa, ili watoto wetu wawe na watu ambao wanaweza kuiga. Shida moja tunayo kubwa sana ni watu wa kuiga ni wachache sana. Hakuna mtoto ambaye amezaliwa akiwa anavuta bangi, hakuna mtoto amezaliwa akiwa anakunywa anabogia mvinyo. Wanasoma kutoka kwetu. Je, mtoto anasoma nini kutoka community yenu? Hayo ndio inaona inachangia.
Na Michael, kwa sababu David amezungumzia haya mambo ambayo kila mtu ana jukumu katika kumlea huyu mtoto wa kiume, ni mambo gani ambayo ni ya umuhimu ya kufunzwa mwanamume? Maanake ukiangalia vile wasichana wanavyokuzwa, utaambiwa msichana lazima uwe msafi, uweze kusafisha nyumba, uweze kupika, uweze kufua nguo. Ni mambo gani ambayo ni muhimu kwa mtoto wa kiume kujua anapokuwa?
Nyakati hizi hasa wazazi wana jukumu la kukaa na watoto wao chini ili wakajadiliana, kwa sababu siku hizi roles utakuja kupata zina, kwa kizungu wanasema zina interchange. Hakuna role hasa ya mwanamme na mwanamke. Na wanawake siku hizi pia watakwambia what a man can do, a woman can do better.
Better.
Unaona? Sasa kuna challenges tofauti tofauti, na ndiposa kama mzazi ukiwa utakaa na wale watoto utakuwa unawafunza hata kwenda jikoni kujipikia, kwa sababu kuna wakati umewacha peke yako wewe kijana, na labda yani wazazi wamerudi wakaenda mazao geshagi. Sasa wewe umewacha peke yako, haujui kupika. Itakuwa hela zako zote utakuwa unaenda wapi? Kwa mkahawa, ili uweze kufanya nini? Kuweza kupikiwa ili ule, ila ungeweza kujifanyia wewe mwenyewe. Kama utaingia kwa room yako ama chumba kile mahali ambapo unaishi, unapata vitu haujaosha. Unasema hiyo ni role ya wanawake. Unangoja mpaka labda girlfriend wako atakapokuja ama kutembelea ndiye akufulie nguo, akuoshee vyombo. Sasa itakuwa ni maisha aina gani hiyo utakuwa unaishi kama kijana? Kwa sababu kuna jukumu nyingi, hasa wazazi wakitofautisha ati hii role ni ya wanaume na hii role ni ya watoto wa kike, itakuwa basi kutakuwa na challenges tofauti tofauti. Na ndiposa kama shirika huwa tunajaribu kuzungumza na wazazi na pia hao vijana, tukawaelezea kuwa nyakati hizi roles tunataka watu wawe equal na equal responsibilities, ama yani ile usawa wa kijinsia, kwa sababu tofauti wa mtoto kama mzazi hautatofautisha ati huyu ni mtoto wa kike sasa simpendi kwa sababu ati ni mtoto wa kike na sikuweza kupata mtoto wa kiume, kwa hivyo huyu mtoto wa kike sasa hana value sana katika familia yangu, kwa sababu unakuja kupata kama wazazi watoto ni watoto na wote wako supposed kuwa disciplined, wote wako supposed kuwa wanafanya jukumu kisawa.
Naam. Labda Hamisi, kwa sababu nataka unijibu swali. Wewe umesema umejilea. Ni mambo gani ambayo unatamani kwamba ungekuwa umefunzwa kuhusu kuwa mwanamume?
Mimi sana sana vitu ambavyo ningependa ambavyo ninaviweka kwenye watoto ama kwenye wanaume ambavyo sikuvipata mimi ni kukatazwa.
Kukatazwa nini?
Unajua, mtoto ambaye amelelewa na mama ni sawa na mtoto ambaye amejilea. Kuna ile uume ambaye Nimrod Taabu nao, mama atakwambia, baba wachana na hii, lakini Nimrod kama baba atakwambia we wachana na hii. Unaona? Na ile kuna kuanga na ile kushtuka, ama kwa Kiingereza we call it fear. And that installation of fear is what makes a man a man. Because utapata kwamba unachukua correction positively. Na mimi hiyo sikuipata.
Mimi ungeniambia kitu ningeipuuza, lakini mpenzi wangu aliyeaga alikuwa akiniambia kitu, mimi ni naongea sana, lakini yule alikuwa akiniangalia kwenye jicho hivi, najua hapa leo kimeumana. Kwa hivyo kuniangalia tu kwa macho ninge tense. Na baba yake pia Mr. Nunda alinisaidia sana. Alikuwa nikifanya kitu ambacho si kizuri angeniita na hangeniongelesha kama kijana in law, angeniongelesha kama kijana wake.
Anakukaribia. Naam.
Na kuna wakati pia alinifinya pia akaniambia hii hapana. Unaona? So vitu hivyo ndio vitu ambavyo vilifanya hata tabia yangu. Maana nikiwa kwenye street kuna wakati nilikuwa naibia watu kutumia kinyesi. Na nilikuwa naona ni kama kawaida, mtu kuibiwa ni kama kawaida, mtu kutupa matusi ni kama kawaida. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo si kawaida ambavyo vijana wa sasa, wanaume wa sasa wanavifanya hata mbele za watu, hata kanisani, unapoenda kuswali misikitini, kanisani, kwenye meetings, mtu anakuja amevaa hohehahe, anaona tu ni sawa tu. Unajua tabia yako nyumbani personal si tabia yako in public, lakini tabia yako in private inafaa kuwa the same in public so that you get used to it, but a positive character.
Bila shaka. Swala zuri sana hilo Victor umezua, na nataka niongeze kwa ufafanuzi huu. Iwapo unahisi kwamba jamii katika kuacha kutoa adhabu kwa makosa ambayo vijana wanafanya ndio pengine imepelekea changamoto iliyoko kwa sasa. Nikupe mfano. Mi babangu mzazi alikuwa mkali. Tukiwa skuli siku moja amenunua peremende akaziweka kwenye kabati. Sasa ghafla bin vu peremende zikatoweka. Alipokuja nani kula peremende hatusemi. Sote wanne tulikuwa ni watoto wanne, tukapigwa viboko vya kisawasawa. Na katika kule kupigwa unaambiwa nakupiga lakini nakupenda. Siku hizi mtoto akaiba hata kama ni fedha, utakuta kwamba mzazi anachukua jukumu la kusema wacha nikampeleke kwa mshauri, kwa mtu atakayetoa nasaha. Yeye mwenyewe hamuadhibu kama mzazi. Je, unahisi kwamba hapo ndipo tumekosea kama wazazi ama namna gani?
Nimrod, hata kwenye kitabu cha Mungu Biblia, you spare the rod, you spoil the child. Siku hizi tumechukulia kila kitu kama kawaida, because kama wazazi saizi uko kazini, wengi wetu tumeachia watoto wetu, nani anawalea? Wafanyikazi wa nyumbani. Mfanyikazi wa nyumbani wengi hawajakuja kuifanya ile kazi kwa sababu wanaipenda. Maana mimi niwahi fanya kazi ya nyumbani, lakini umewahi kwamba huyo mfanyikazi wa nyumbani kwao alikotoka ni wapi, alilelewa vipi, maisha yake ya kidini ni vipi? Maana yeye haja yake pale sio kwako, ni pesa ambazo unamlipa. Lakini ingekuwa sisi kama wazazi tunajukumika kwa kuangalia huyu alitoka wapi, mienendo yake ni gani, na unapata wengi wao hata wanalawitiwa na pia wanafunzwa tabia mbaya. Unanipata? Mtoto saizi ni okay, walimu kuchapa wanafunzi si vizuri, lakini kuna ile kitambo wakati wa Moi ulikuwa unatandikwa, huwezi enda, hata jirani akikutandika huwezi enda ukaambia mzazi wako nimetandikwa na babake nani ama mamake nani,
Kwa sababu pia kipigo kile kile utakipata.
kwa sababu utaulizwa, hata si nini, utaulizwa kwanza. Swali la kwanza unaulizwa, ulipigiwa nini?
Lakini mbali na kupigwa, tunaweza kusema kwamba kuna kupiga kwingine hakusaidii na kadhalika, lakini pia kupiga kwa maneno.
Ndio.
Kwa nini Mwalimu David, wazazi wamefikia kiwango kwamba hata ni kama ambaye wao wanawaogopa watoto wao? Utakuta kwamba saa nyingine utakuta video zimerekodiwa kwamba hata tabia za ng'ambo, mtoto anamkaripia babake, mtoto anamkosea heshima babake au mamake ama mwalimu, na unakuta kwamba inazoeleka katika jamii.
Ama mwalimu.
Unajua zamani Nimrod, mtoto alikuwa analewa na jamii, lakini siku hizi ni kama kila mtu alee mtoto wake. Ukiguza wangu nitakupeleka kotini. Kwa hivyo watu wamefika pahali ambapo sasa wameachia, ni kama wameachilia. Hata shule karibu tufike hapo ambapo unaona sasa huyo mtoto wa Nimrod, kwa sababu Nimrod ni wa kupiga kelele, kwa hivyo ni mambo anasema anaenda kotini. Hata mtoto wake akifanya kosa katika shule asiulizwe, kama sivyo tumrudishie Nimrod. Kwa hivyo Nimrod atakuwa tu wakati wote ni kwenda, mtoto anafukuzwa shule anarudi nyumbani. So basi hapo mtoto anaenda kupoteza wakati. Kwa hivyo mimi naona kuna ile maadili ya Kiafrika. Hatutaiga wale wazungu. Kuna yale ambayo tunajua tulilewa nayo Na kwa hakika hayo ndio tunafaa tuwe tunaizingatia. Ndugu yangu hapa ameongea vizuri, lakini kuna kitu hakufafanua vizuri. Kuna ile mambo ya mwanaume. Mwanaume ni defender wa nyumba yake. Simba wa hiyo nyumba ni wewe, wewe ndio unafaa. Hata simba ile kwa porini, simba ya kiume ndio ina make sure wale wengine wako sawa. Mwanaume ni provider. Hakuna kazi utatoroka hapo. Ati mwanaume lazima utie bidii, ulete kakitu ili nyumba yako iendelee. You know? Na pia mwanaume ni mlezi. Ati ndiye atakuwa ni kiongozi, in other words, ndio the leader wa familia yako. Kwa hivyo kwa mwanaume akilewa lazima awe anajua hasa mambo hayo matatu itahitajika katika kwake. Kwa hivyo hiyo mambo ya kupewa adhabu mimi naona inafaa kama watoto wanaweza kuadhibiwa, lakini sio kuadhibiwa ati hakuna mtoto anakuadhibiwa, mtu anaadhibu ati mtoto amue. Maana unamwadhibu ukimrudisha kwa nyumba, sio kumfukuza kwa nyumba. Hivyo ndivyo tunasema, usimfukuze kwa nyumba, mulete kwa nyumba. Yaani ile ambayo ni ya, unafanya correction ile makosa amefanya.
Na David, tukisalia na hilo hilo, manake umekuwa mwalimu kwa muda mrefu haswa kama ukiangalia shule ya upili ya Alliance ya wavulana, ni shule ambayo wale wanaume wanatoka huko, watu wanatarajia kwamba watakuwa watu wa kuheshimiwa. Je, jinsi ambavyo mtoto wa kiume analelewa nyumbani ama ule mfano anaouona na wanaume waliomzingira unaathiri mtazamo wake kuhusiana na mwanamume anavyopaswa kuwa?
Unamuathiri na unamjenga. Ukiwa unahusiana na wale ambao ni wazo, wale ambao ni wako na njia imenyooka, ambao ni barabara, kwa hakika hata wewe utakuwa utamenyooka. Kama mfano huo umesema katika shule kama ya Alliance. Alliance inakuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa pale na wamekuwa watu wakubwa na watu wa kutazamika katika ulimwengu huu. Na sasa ile ambayo inaendelea hapo ni kitu kinaitwa mentorship. Unakuta watoto wale watu wa zamani wanakuja hapo, wale waliosomea huko zamani wanarudi tena kuja kuambia wale vijana wako wanaume wanafaa wakae namna hii. Mtu ambaye anatoka Alliance, mtu ambaye ana jina hili la Alliance anakaa namna hii na afanyi mambo kama haya, anafanya mambo haya. Unaona, huyo ni mfano mwema. Lakini ukikuja mtoto wako pengine aende ahusiane na wale ambao ni wabaya, basi ataiga zile tabia za watu wabaya na yeye pia ndio hapo hapo ndipo ataharibika. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati mzazi ako anachunguza watoto wake, nani ni marafiki wa mtoto wake, kwa sababu atamjenga au atambomoa.
Naam. Asante sana David, Victor na Michael kama sikukosea.
Michael.
Tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini tutakaporejea tuna maswali mengine mengi kidogo yatatatiza, manake tunataka kujua kama ulezi wa vijana pia umepelekea baadhi ya vijana kuwa hafifu katika maisha. Mmeona katika mitandao siku hizi wanashindana na kina dada. Mtu akiwa na masaibu kidogo tu ashaeka kwenye mtandao. Mtu akitaka kumpelekea mchumba wake maua ashaeka kwenye mtandao. Mtu akikosa kitu fulani ashalalamika kwenye mtandao. Hata kutamani gari pia mtu ashaeka kwenye mtandao. Je, haya masuala yanatuathiri na kutufanya tunakuwa hafifu kushinda vile mababu zetu, baba zetu walivyokuwa, ama namna gani? Mtazamaji, unaweza kuchangia mada yetu ya leo kupitia maswali kwenye Twitter yetu na vile vile kwa kutazama, na hata tutakuwa na matarajio ya kukusanya maoni kutoka pande tofauti za nchi. Usiende mbali, tunarejea na mada yetu nzuri.